Naam, Oktoba 10, 2019. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni exclusive interview moja kwa moja kutokea Salasala, na tupo na mwenyekiti kupitia chama cha TLP Augustino Lyatonga Mrema, na kikubwa zaidi tumemfuata kwa ajili ya kupata maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi, ambacho kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, lakini kikubwa zaidi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mwanasiasa mkongwe, ana kipi pia cha kuzungumza kuhusiana na hiki?
Nawashukuruni sana ndugu waandishi, karibuni nyumbani Salasala. Mimi nachokiona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji ni wananchi kujipanga. Lazima waende kupiga kura kwa malengo, na utakuta watu wengi hawajajiandikisha kwa sababu hawana malengo. Sasa mimi nachotaka kuwashawishi na kuwashauri wa Tanzania ni kwamba huu uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji 2019 ni muhimu sana. Na mimi nataka kusema ni muhimu kwa sababu ndio maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2020, wabunge na madiwani. Kwa hiyo tunapiga kura kubadili viongozi, kuleta maendeleo. Sasa mimi nilikuwa na washauri na nawashawishi wananchi wa Tanzania kwamba kwenda kujiandikisha ni muhimu. Wasiache kujiandikisha kwa sababu wasipojiandikisha hawatakuwa na nafasi ya kupiga kura, hawatapiga kura na hawataweza kumchagua mwenyekiti wao wa kijiji au wa mtaa au wa vitongoji. Huo uchaguzi wanaomtaka, wasiachie watu wengine wakaja kuwachagulia viongozi wa ngazi ya chini.
Na ni malengo yapi ambayo unazungumza, labda ambao umezungumza kwamba wananchi hawana malengo na ndio maana wanashindwa kwenda kujiandikisha?
Watu pengine hawana malengo, hawaoni haja kuchagua kushiriki katika uchaguzi, wanafikiri wanaweza kuachia watu wengine wakachagua wao wakawepo tu. Lakini ninachosema, kwa mfano mimi nimekuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Rais aliniteua mwaka 2016 na muda wangu wa miaka mitatu ya bodi ya parole umemalizika. Nilichokiona, kama hawatachagua wenye viti wa vitongoji wazuri, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa wazuri, watapata matatizo makubwa sana mbele ya safari. Mimi nataka kuwapa tu uzoefu niliouona. Umeona sasa hivi tuna rais mzuri sana. Mimi sio nampigia debe kwa kuwa nimenunuliwa au nimehongwa. Mimi sio kibaraka, lakini sio mjinga kama watu wengine wasiojua maana ya kuwa na rais mzuri. Alivyoniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole, nilifikiria nitasaidiaje nchi hii. Ukiangalia kazi rais anafanya, kwa mfano ya kwanza huko magerezani, ambapo watu wanauzia magerezani wapo na hawana msaidizi. Ukimwondoa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mtu wa kuwasikiliza, mtu wa kuwasaidia. Umeona sasa hivi rais alienda magerezani akajaribu kuangalia hata watu wenye makesi makubwa kama ya ubakaji. Rais wetu ana uwezo wa kwenda gerezani na akasoma faili la mfungwa akajua kuna tatizo gani. Sio kila rais anaenda gerezani Watanzania wajue. Kwanza huo muda hana. Unaweza kuwa rais kazi yako ni kula mandazi kule Ikulu, watu wako wanateseka hujui. Nyewe mmesikia rais anaachia watu, anakwenda anasoma mafaili, anasikiliza kilio cha wananchi. Kama umeona mwaka uliopita kamwachia mfungwa mmoja aliyefungwa kwa kesi ya ubakaji. Kumbe huyu mtu wakati kesi yake inaendeshwa Mahakama Kuu alisema, alijitetea kwamba kama mnafikiri mimi ndo nimebaka, naomba mkanipime kama na uwezo huu wa kuweza kubaka. Sasa mahakama ikapuuzia, hawakujali, wao wakamfunga. Sasa rais alipopata malalamiko ya huyu mtu, walioenda kwenye hukumu wakakuta kweli kuna dosari hiyo.
Kwa kutumia madaraka alionayo rais, kwa sababu rais ana uwezo wa kumsamehe mtu yoyote, akamuru watu wa aina hiyo ambao wamefungwa kwa bahati mbaya au kutozingatia sheria waachiwe. Sasa kama wewe huendi kupiga kura, huendi kuchagua mtu mbele ya safari ya 2020 ambaye atasikiliza shida zako, atasikiliza matatizo yako, umekaa tu. Ndio sababu nasema nenda kajiandikisheni watu, kwa sababu huwezi kujua nani atafungwa. Utafungwa wewe, atafungwa ndugu yako, au uko mtu wa familia yako. Utamwendea nani kama wewe huna utaratibu wa kupiga kura, kuchagua kiongozi unayeona nafaa? Wewe unaishi tu kiholela. Hilo la kwanza nataka niwaambie. Kwa na uzoefu wangu mimi nimekuwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, naibu waziri mkuu, na rais ameniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Nilichokiona magerezani, hilo la kwanza. Kwa hiyo kama mnataka mtu wa kusafisha magereza, watu waangaliwe shida zao, wasifungwe kienyeji, na hata wakifungwa kwa bahati mbaya waweze kupata mtu wa kumlilia.
Na mipango ya chama chako ikoje, Mzee Mrema, sasa hivi?
Ngoja kwanza, sijamaliza. Tumalize, si naangalia nji. TLP kitu gani kwa hili?
Mtazamaji wa Icon TV, ni miaka mitatu toka tuingie kitaa kukutana na wewe, kukuhabarisha, kukupa burudani na kukupa vitu vyote vipya ambavyo hujazisikia popote pale. Na wakati huu wa mwaka wa tatu tukiwa tunasherekea miaka hii mitatu ya kuwa pamoja na wewe, tunakukaribisha sana na tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mikakati zaidi ya kuboresha yale ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa wakati wote. Mimi Elikunda Materu, mtangazaji wa East Africa Television, nitakuwepo na Icon TV. Kwa nini? Kwa sababu wote ni watoa habari na ni wahabarishaji na ni waelimishaji katika jamii. Karibu sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.